Vodacom Premier League imeweza kuendelea kwa siku hii hapa ya leo ambapo mechi tatu kwa wakati mmoja zilikuwa zikipigwa katika viwanja tofauti tofauti, tukipata kushuhudia mchezo wa Azam pamoja na Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro ambapo wametoka kwa suluhu ya bila kufungana, lakini pia Dodoma pamoja na Tanzania Prison kule jijini Dodoma, matokeo ni kama ambavyo yalikuwa kwa Azam, suluhu ya bila kufungana. Lakini pia kwa upande mwingine, mechi iliyokuwa ikitazamiwa na kusubiriwa na wengi, naizungumzia mechi ya Simba Sport Club, na yenyewe imemalizika kwa matokeo kama yaliyopita, matokeo ambayo yana machungu, matokeo ambayo tunatarajia kushuhudia mengi na kuona mengi, matokeo ambayo yameumiza mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Simba kupoteza tena kwa mara ya pili mfululizo kwa kufungwa na RUVUSHOOTING goli 1-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo ambao basi umekuwa na presha kubwa sana, mchezo ambao tumeshuhudia kadi nyekundu kwa mchezaji wa upande wa RUVUSHOOTING, lakini pia penalty ambayo John Raphael Bocco amekosa na vitu vingine, lakini pia ngumi ambazo zimepigwa uwanjani kwa Morrison na mchezaji wa RUVUSHOOTING na vitu vingi tu ambavyo tumeweza kuvishuhudia siku hii hapa ya leo. Mimi ni Sports Lady Rehema Hamis na nipo hapa na story ambapo tunajua matunda ya mchezo huu yaliyopatikana, nini kitazaliwa katika mchezo huu. Basi kama ilivyo ada kwa upande wa Simba Sport Club pamoja na klabu ya Yanga, mara nyingi kocha akizingua tu basi kufungashiwa ama kukusanyiwa virago inakuwa sio kitu cha kushangaza sana. Ndio kitu ambacho kinatarajiwa kwa wengi kwa kikosi hichi ambacho amekianzisha siku hii hapa leo. Turejee kidogo kwa mchezo wa Tanzania Prison pamoja na Simba. Kocha alimwanzisha Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Erasto Edward Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Larry Bwalya, Charles Ilanfya, Luis Jose Miquissone pamoja na Morrison, huku benchi akimweka Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Ndemla, Mzamiru Yasini, Miraji Athumani pamoja na Kahata. Lakini kwa siku hii hapa ya leo akaweza kubadilika kidogo. Tumepata kushuhudia ameanza na kikosi ambacho akina top striker, yani akina yule striker kamili, tukiachana na hawa viungo washambuliaji, ameweza kumwanzisha striker nje, yani John Raphael Bocco tumeona ameanzia nje, kitu ambacho watu walikicomplain sana. Nikukumbushe tu kikosi cha leo kilikuwa ni kati ya Beno Kakolanya ndiyo aliyeanza, tofauti na tulipomzoea Aishi Manula, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, Mzamiru Yassin, Ibrahim Ajibu ambaye ndo alikuwa ndo striker kwa siku hii hapa ya leo. Lakini Larry Bwalya pamoja na Francis Kahata. Nikukumbushe tu kwamba Ajibu ana ule uzoefu wa striker kama tulivyomzoea Bocco, Kagere, lakini pia Mugalu. Sasa ameweza kuanzishwa kwa siku hii hapa leo, huku John Raphael Bocco akitokea benchi, kitu ambacho kimeweza kufanya mchezo huo kuonekana ni mgumu sana kwa upande wa Simba Sports Club, na ndio mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwa siku hii hapa ya leo. Sasa yameibuka mengi makubwa sana, washabiki wameyapokeaje? Wengi wakisema kwamba kocha hafai na aweze kufukuzwa mara baada ya Simba Sport Club kuposti matokeo na kuandika kwamba matokeo ya Vodacom Premier League waka hashtag nguvu moja, wadau wamekuja na kutiririka. Anaitwa Hassan Mwalimu anasema kwamba da Simba baadhi ya wachezaji ovyo kabisa kama Ajibu na wengine, alafu kocha anamtoa Bwalya na kumwachia na kumwacha Ajibu ndani. Da hilo tayari ni tatizo ambalo ameelekezewa kocha, na sababu ambazo zitamfanya aondoke basi ni hivi vipigo vya mfululizo. Lakini huyu hapa anasema kwamba yaani tunasubiri huruma ya mwamuzi, hebu mtuelezee Chama mna mgogoro gani na yeye, na Kagere yuko wapi? Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba kifuatacho ni kukaza hivyo hivyo yani alivyosema. Lakini huyu hapa anasema kwamba Chama yupo wapi na Kagere yupo wapi? Chama bado yupo nchini kwao, lakini Kagere bado ni majeruhi. Huyu hapa anasema kwamba mdogo mdogo tu hadi tushuke daraja. Huyu hapa anasema kwamba nyinyi Huyo hapa anasema kwamba hii posti ndio itakuwa na comment nyingi kuliko zote. Lakini huyo hapa anasema kwamba Simba mmejua kutuvunja moyo ni nini jamani? Lakini huyo hapa anasema mkituambia hivyo ndio nini sasa? Si mlisema leo tutafurahi, tuambieni kinachoendelea ndani ya Simba. Lakini huyo hapa anasema kwamba timu kubwa kama Simba inakosa first 11, si ujinga huo? Lakini huyo hapa anasema kwamba Simba naomba ajibu asianze tena mpira bado sana yani. Lakini huyu hapa anasema kwamba hao ameweza kutumia malugha makali kidogo, maneno makali kidogo. Huyu hapa anasema kwamba lisha ya ubongo wako na huyu hapa anasema kwamba na Azam vipi? Azam ameweza kutoa sare. Lakini huyu hapa anasema kwamba nasubiri Haji Manara. Ehe, lakini huyu hapa anasema kwamba yaani mnamaanisha Simba bila Chama haisongi mbele? Ameuliza tu. Huyu hapa anasema kwamba tuandike caption admi, mnakera sana, endeleeni kutupa moyo, tumewachoka sasa. Huyu hapa anasema kwamba huna hata aibu kuposti. Huyu hapa anasema kwamba asante kwa yote na hanga kwa kocha, hongera kwa kocha wetu, hongera mno. Huyu hapa anasema kwamba leo imebidi nilie, labda hasira zitapungua. Kwa nini lakini mnatufanyia hivi mashabiki zenu? Kweni na huruma basi. Hivyo yani watu wametiririka, watu wamefunguka. Lakini huyu hapa anasema kwamba sawa bwana, this is Simba. Huyu hapa anasema kwamba timu imeshamshinda kocha, atoke, tunakuomba Mo Dewji. Huyu ni shabiki amelielekeza kwa Mohamed Dewji, wamemchoka kocha. Mpaka sasa hivi haeleweki kitu anachokifanya ndani ya Simba Sport Club. Huyu hapa anasema hapo kocha ata tutokee tu, ana plani, hana plani kabisa huyu. Bana, tukiangalia kinachoendelea kuelekea kwa mtu kama kuelekea kwa mashindano kama ya ligi ya mabingwa Afrika kwa mfumo na mwenendo wa kocha Patrick, I mean wa kocha Sven Vandenbroeck, basi itamuia vigumu na itabidi wafanye mabadiliko ya haraka sana ya kocha ili wahakikishe basi kimataifa wanafanya vizuri, otherwise basi mashabiki wana blame kwamba ni kitu ambacho hakitaweza kufika. Pia wale wagunduzi wa soka sana wenye soka lao pia ni kitu ambacho nakizungumza. Kwa hivyo tarajieni muda wote kutoka sasa kusikia habari yoyote ya kufukuza kwa kocha huyu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck muda wowote, ambapo tunaona mbinu zake zimemwishia. Kwa mfano alipomtoa Larry Bwalya akamuingiza John Bocco na kumwacha Ajibu ndani ambaye ameonekana hayupo vizuri kabisa, imekuwa kitu ambacho sio kabisa. Kwa hivyo mashabiki wanamlalamikia na lawama zote zimemwendea kocha wa Simba Sport Club, na kama tulivyozoea Simba na Yanga, kocha akizingua tu kidogo basi anasikiliziwa harufu ya virago vikimnukia nukia na kusepa kwa haraka zaidi. Kwa hivyo tarajieni lolote kutoka sasa. Nitakusogezea mwendelezo wa habari kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi naitwa Sports Lady Rehema Hamis. Nikusisi tuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV, tunakuambia kwamba we live we love.